Haina alifu na lamu. Sasa ni kwamba ni chochote kile sikuacha kinachopeleka peponi, chochote kinachookoa na moto nimewafundisha. Anasema hivyo Mtume Muhammad, hakuna maulidi. Hoja yetu ya pili. Hoja ya tatu, Mtume anasema taraktukum fil mahajjati albayda, nimewaacha katika uwanja mweupe, lailiha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake, la yazighu anha illa halik, hatoki kwenye uwanja huo mtu ila anaangamia. Mtume anasema nawaacha kwenye uwanja mweupe, ilikuwa hakuna maulidi. Kwa ni hoja yetu hii kwamba maulidi ni bid'a, maulidi si ibada. Dakika ni 25 katika maelezo yangu, kamalizika 25 nikanyamaza. Shekhe naye Shekhe Muhammad Idi huyu akaniambia, je, katika ile al-yawma akmaltu lakum dinakum, je, kama kuna kilichokuja baada ya hii chaitwaje? Namwambia baada ya hiyo hakuna kilichokuja, na kama kumekuja kitu ambacho mtume hayupo ni bid'a. Mimi nitatoa dalili, toa. Mimi nitatoa dalili, toa. Mimi nitatoa dalili, toa. Mpaka sasa vile akisema nitatoa dalili, watu wote pale wanamwambia toa. Mwisho akasema ni kweli, wakati wa mtume maulidi ilikuwa hakuna, ni kweli, ni kweli maulidi ni bid'a, ni kweli, lakini hatuwezi kuwaacha wazee wetu. Takbir! Si tukamaliza. Lakini sasa leo anagomba huko Dar es Salaam kwamba Shekhe Kasim Mafta na Shekhe Muhammad Isihaka hawa tusiwape ushirikiano, tusiwape misikiti wakafanya dawa zao. Sababu ni kwamba wanampinga shekhe na hawa wanakiri kwamba wamesoma tamta kwa shekhe. Sasa kwa sababu ya kumkataa shekhe, kumuona vipi, sasa tusiwape ushirikiano, tuwatenge. Nasema mimi binafsi, narudia, sikufanya kinyume na shekhe hata siku moja, na nakiri kweli kwamba mimi nimesoma kwa Shekhe Muhammad bin Ayub almarhum, nakiri hilo, na hili sitabadilisha kwa sababu sibahatishi, sitabadilisha. Lakini narudia, kivumbitifu hapa zamani ilikuwa ni kikando kidogo, kwa sababu sasa hivi Tanga imekuwa ni moja na kama ni mji mmoja, lakini mwanzo ilikuwa ni kijiji mbali, Mwahako mbali, Kivumbitifu mbali. Kulikuja mzee mmoja kwa shekhe, nipo mwambia shekhe, watu wamekataa kuchanga maulidi, hawataki. Sasa itabidi tukawafanyie nguvu, tuwalazimishe. Shekhe amwambia hapana, usilazimishe watu kwa kitu kisichokuwa dini. Usiwalazimishe watu kwa kitu ambacho si ibada. Na yasikie kwa masikio yangu. Maulidi hapa Tanga nimekuja nayo mimi mwaka 1933 ndio mmeleta mimi maulidi hapa Tanga. Ilikuwa tukiyasoma na vijiandazi, si ibada ya kulazimisha watu kugombana watu, hapana. Sasa mimi leo nikisema maulidi si ibada nampinga shekhe kwa hivi? Hapana. Hivyo hivyo shekhe alikuwa na tawi lake la tatu nadhani. Tawi la kwanza ni Nyanjani, tawi la pili Ni Kivumbitifu, tawi la tatu Kwale, wilaya Mkinga. Kuna kijiji inaitwa Kwale. Kulifanywa maulidi Kwale. Shekhe akaja pale Kwale kwenye maulidi akasema, sisi tuliokuja maulidi haya Kwale tuna gunia moja moja za dhambi. Hayo si kwamba labda nimeambiwa, nasikia. Sisi tuliokuja maulidi haya tuna gunia moja moja za dhambi. Sijui watu wa Kwale wenyewe mna gunia ngapi ngapi. Kwa nini mmeacha ibada ya kusomesha watoto, wafanya kitu si ibada? Sasa leo nikisema maulidi si ibada nampinga shekhe? Hapana. Kwa faida, mkutano uliofanywa Tamta ni mkuu wa wilaya ya Lushoto na mashehe wa wilaya ya Lushoto kuhusu bidaa wa maulidi. Mimi niko Mlalo nakataa maulidi ni bidaa. Ikabidi serikali kule ije kumwambia shekhe, tumekuja sisi, huyu kijana kaja na bid'a. Ni kweli ni bid'a, kijana arudi Mlalo, si bid'a, abakie hapa tukapu. Shekhe anasema, akasimama anasema, jamani mashekhe mliokuja nyinyi kutoka Mlalo Lushoto, kuanzia hapa kote mpaka hapa hapa vitabu mnaviona shekhe mmoja anyanyuke ende akalete kitabu pale kinachosema maulidi si bid'a, alete hapa. Mimi nasema maulidi ni bid'a. Sasa kama kuna shekhe anasema si bid'a, haya atoke mtu shekhe vitabu hivi, aangalie kitabu chote alete hapa. Natoa dakika 5. Dakika 5 zikamalizika, hakuna shekhe aliyonyanyuka kuleta kitabu. Shekhe amwambie mkuu wa wilaya, je, umeona maulidi ni bid'a, maulidi si ibada? Ndio maana hawakuleta kitabu. Msije mkajiuliza mbona wewe wafanya. Pamoja na kufanya mimi, lakini kufanya kwangu hayatafaa kuwa maulidi yasiwe bid'a. Hayo yanazungumzwa nipo. Je, nikisema maulidi ni bid'a nimempinga shekhe? Hapana. Kinachozungumzwa ndugu zangu Waislamu, je, kinachofanywa kwenye maulidi ndipo tulipo na ndio ninachozungumza mimi, ndio sifa za Mtume? Je, yanayosomwa yakisomwa watu wakisema sallallahu alaihi, aliyetajwa ni Mtume? Hapana. Ndicho ninachoweka wazi mimi kwamba anatajwa mtu mwingine au kitu kingine, watu wanasema sallallahu alaihi. Sasa tulizungumza Barazanji, wenyewe wanasema sisi hatusemi Barazanji. Nilimsikia shekhe mmoja, nilimuona kwenye klipu moja, shekhe mmoja wa Tanga, sitomtaja, anasema sisi hatusomi Barazanji, tunasoma Simtud Durar. Sasa leo nimekuja na Simtud Durar, tusikilizeni. Je, ya msifu Mtume? Je, wanavyomsifu Mtume ndivyo? Ndio mada yetu ya leo. Nataka muwe makini kidogo. Wanasoma hivi. Huyu shekhe mmoja wa Dar es Salaam, huyu Muhammad Idi Mwambungu, anasema anasoma mbele za watu kwa kebehi, kwa kejeli. Sio kwa kejeli, na tafsiri, natoa mifano watu waangalie. Mfano, Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Usomaji wake huu sio kama ya ziada. Tajalla alhaqu fi alami qudusihi alwasi' Tajalli anqadha bintishari fadlihi fil qaribi washasi sallallahu alayhi falahu alhamdu alladhi la tanhasru afraduhu bita'dad wala yumallu takraruhu bikathrati tardad hadha wasalli wasallim. Je, kataja mtume? Hapa ndipo tulipo. Kataja mtume kweli? Mbona watu wasema sallallahu alaihi? Hiki ndicho ninachokiweka wazi. Sikatai mtume asiswaliwe, hapana, kumswalia mtume ni wajibu, lakini akitajwa, kama hakutajwa yeye, ukisema sallallahu alaihi wakusudia nini? Anasema tajalla alhaqu fi alami qudsihi alwasi, imetukuka haki katika ulimwengu wa utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uliompana. Tajalli yanqadha bintishari fadhili, kutukuka ambako kumehukumia kuenea fadhila zake. Fil qaribi washasi, kwa aliye karibu na aliye mbali. Sallallahu alaihi. Jamani, ni kweli, yeah? Ukisema hivyo upate thawabu? Hapana. Tajalli yanqadha falahu alhamdu alladhi la tanhasur afraduhu bita'da, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye sifa ambaye hazidhibitiki afraduhu peke yake, bita'dadi, kwa kuhesabika, wala yumallu takraruhu, wala hakuchoshi kule kukaririka kwake, bikathrati tardad, kwa wingi wa kurudia rudia kumtaja Allah. Allahumma salli wa sallim alayhi. Je, ndivyo? Hilo ndio nazungumza ndugu zangu Waislamu. Sizungumzi kitu cha kubahatisha, nazungumza tafsiri. Mashehe zangu ilikuwa ninavyoomba, kinachozungumzwa usizungumze kejeli, usizungumze dharau, hapana, zungumza tafsiri, ndiyo sio, ndio cha kuzungumza. Lakini kumbe tafsiri ndivyo na ndivyo ilivyo. Haya, alafu anasema anaimba kasda kwa dharau, kwa kucheka. Ile kasda inaimbwa watu wakidhania wamsifu mtume, kumbe hapana, hawamsifu mtume. Ndicho nazungumza kwamba kwenye maulidi lau kwamba ingelikuwa asifiwa mtume moja kwa moja, ingelikuwa hana kasoro, kwa sababu kumswalia mtume ni ibada, kumsifu mtume ni ibada. Sasa haya nimesema hapa, fil qaribi washasi, kwa aliye karibu na aliye mbali. Sallallahu alayhi, mahali pake ni wapi? Haina mahali. Sallallahu alayhi, tafsiri yake ni kwamba Mwenyezi Mungu rehemu juu ya Muhammad, si aliyetajwa, ila alaihi, juu yake nani? Muhammad ndiye aliyetajwa.